Mwaka mpya 2018, mtazamaji wangu wa kipindi cha Raising Up Friendship, katika urafiki wetu huu tunaosema kwamba sisi wote ni wazazi na hao wote ni watoto wetu, ni swala la kumshukuru Mungu sana, kwani wote tumeweza kuvuka mwaka huu salama. Hii ni Raising Up Friendship. Tunapoanza mwaka huu 2018, ni lazima tufahamu kwamba jukumu la malezi na makuzi ya mtoto ni jukumu letu sote, kuanzia ngazi ya familia, jamii, lakini na serikali kwa ujumla. Serikali wao wana mkakati gani basi kuhakikisha kwamba tunalea na kukuza watoto kwa ustawi bora wa watoto wetu? Leo nimepata bahati ya kutembelea katika Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na pale nimebahatika kukutana na naibu waziri wa wizara hii, Dr. Ndugulile. Hebu mtazamaji wangu, fuatana nami mpaka katika wizara hii. Swali la kwanza ambalo tulimuuliza lilikuwa wao kama wizara ambayo inajihusisha moja kwa moja na watoto, sera na haki za mtoto wao wanaitekeleza vipi? Na haya ndio alikuwa majibu yake.
Kwanza nashukuru sana. Niseme tu kwamba Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ni wizara ambayo kisera inasimamia ustawi na masuala mazima yanayohusiana na mtoto. Na ndio maana ukiangalia katika jina letu la wizara, jina la mtoto nalo tumeliweka hapo, pamoja na masuala ya wazee, pamoja na masuala ya jinsia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi kama wizara ndio wasimamizi wa sera ya maendeleo ya mtoto. Na kimsingi katika sera hii ya maendeleo ya mtoto ina maeneo makubwa matano. Na naomba niyataje kwa manufaa ya wasikilizaji ili waweze kuelewa. Eneo la kwanza ni kuhakikisha kwamba mtoto anapata haki zake tano. Haki ya kwanza mtoto kuishi.
Ndio.
Haki ya pili mtoto kulindwa. Haki ya tatu mtoto kuendelezwa. Haki ya nne mtoto kushiriki katika shughuli mbalimbali ambazo zinamhusu yeye kama mtoto, na haki ya tano kutobaguliwa. Sasa haki zote hizi zimeainishwa kisera na vile vile zimeainishwa kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka namba 21 ya mwaka 2009.
Tisa, ndio.
Ili kwa sababu unapokuwa na sera lazima sasa uweke msisitizo wa kisheria ili kuhakikisha kwamba sasa haki zote hizi za mtoto zinazingatiwa.
Ndio. Zinatekelezwa na zinazingatiwa.
Sasa labda nikianza kunyumbulisha moja moja ili kwa manufaa ya wasikilizaji nao waweze kuzielewa. Tunaposema mtoto, haki ya mtoto ya kuishi maana yake ni nini? Mtoto anatakiwa apate chakula, ni haki yake ya msingi.
Ni haki yake
Mtoto anatakiwa apate malazi, mtoto anatakiwa kupata mavazi, mtoto anatakiwa kupata tiba, na mtoto anatakiwa kupata chanjo. Sasa yote hizi zote zinakuwa ni mjumuiko wa zile haki yake ya mtoto kuishi.
ya kuishi.
Lakini ya pili, mtoto anatakiwa kulindwa. Anatakiwa kulindwa dhidi ya ukatili wa aina yoyote dhidi ya mtoto. Mtoto anatakiwa akingwe na mimba za mtotoni, na mtoto anatakiwa akingwe dhidi ya ajira za watoto. Sasa hizi zote hizi zimeainishwa kisheria vile vile. Lakini la tatu ni swala la kuendelezwa kwa mtoto. Mtoto ni haki yake ya msingi kupata elimu. Elimu ya awali na elimu ya msingi na sekondari. Na sasa hivi tumekwenda na msingi wa elimu bure mpaka sekondari. Hiyo ni haki yake.
Ni haki yake.
Ni lazima apate ile na wala sio swala la mjadala. La nne ni mtoto kushiriki. Mtoto saa ingine tunafikiri kwamba watoto nao hawana mawazo, ama hawezi wakawa wakajenga hoja ambayo inaweza kawasaidia. Kwa hiyo haki nyingine ambayo tunaiongelea hapo katika mujibu wa sera ya maendeleo ya mtoto ni kuhakikisha kwamba mtoto naye aweze kushiriki katika mambo yanayomhusu yeye. Na katika hili tuna utaratibu ambao tumeanzisha ndani ya serikali ya kuwa na mabaraza ya watoto kujadili changamoto zinazokabili watoto na wao kuyaelezea, kwa sababu inawahusu wao wenyewe kama watoto,
Mtoto ndio. Na zinafanyiwa kazi yale mawazo yao.
na mawazo yao yanapokelewa na serikali imeweka mfumo wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na mabaraza hayo. Lakini la tano na la mwisho ni mtoto kutobaguliwa. Kwa kutobaguliwa kwa aina yoyote, iwe ni jinsia yake, kwamba mtoto wa kike au mtoto wa kiume hawezi akapata hichi kwa sababu ya jinsia yake au kwa rangi yake au kwa elimu, lazima apate elimu, au kwa ulemavu wake.
Ya jinsia.
Mtoto ni mtoto, na sheria yetu inasema kwamba sheria ya mtoto ya namba 21 ya mwaka 2009 inasema mtoto ni mtu yeyote ambaye yuko chini ya miaka 18, ana haki zote hizo.
Tulitaka kufahamu kutoka kwa naibu waziri kwamba watoto wa mtaani ni wengi na kadri siku zinavyozidi kuongezeka watoto hawa wanaongezeka, lakini kibaya zaidi ni kwamba watoto hawa wanabadilika kutoka watoto wa mtaani na kuwa wahalifu. Wamekuwa ni wezi, wanaiba na kufanya uhalifu tofauti tofauti, kitu ambacho kinahatarisha sana maisha yao, kwa sababu watu wanaowasaidia hawawaoni kama watoto wa mtaani, bali wanaona kama wahalifu. Hivyo ni kuhatarisha sana maisha yao. Sasa wao kama wizara ambayo inajihusisha na watoto moja kwa moja, wanafanya nini ili kulitatua tatizo hili la watoto wa mtaani?
Labda nirekebishe, pamoja na kwamba ni haki ya mtoto kulindwa, lakini majukumu haya kuna haki ambayo wazazi, kwa sababu hawa watoto hawajaota kama uyoga, kuna mahali kuna mzazi ama kuna wazazi.
Wametoka sehemu.
Kwa hiyo serikali inasaidia kutengeneza mazingira wezeshi, lakini ni majukumu ya msingi ya wazazi kuhakikisha kwamba zile haki za msingi za watoto zinapatikana, kwa sababu mtoto kuwa mtoto wa mtaani inamaanisha kwamba kuna mahali ambapo ndani ya familia mambo hayajakaa sawa, aidha wazazi wamefariki au wazazi wametengana au watoto wale wamefanyiwa ukatili wa aina fulani, ama mtoto yule amejiingiza katika makundi ya hatarishi ambayo yamemfanya akakimbia nyumbani.
Nyumbani.
Na kuna wengine sasa hivi kuna biashara ya watoto na kutoroshwa na kufanyishwa kazi, na hao watoto wale wametoroshwa wamepelekwa katika nani. Kwa hiyo swala hili lazima tuliangalie kwa upana. Ndiyo tuna watoto wa mtaani na hilo lazima tukiri kwamba hiyo changamoto tunayo, lakini pamoja na hilo sisi kama wizara hatujakaa kimya, tumejaribu kuiangalia kwanza, kubaini tuna changamoto kubwa kiasi gani. Kwa katika baadhi ya mikoa tumeshafanya sensa za kutaka kujua katika mikoa mikubwa mikubwa wako wangapi katika hii mikoa, na kuna wakati tulifanya sensa katika mkoa wa Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, Dodoma, Arusha na Iringa, tukapata kama watoto takriban 6393.
Au watoto wako wangapi? Ni wengi sana.
Ni wengi sana, lakini tukajaribu kubaini sasa kitu gani ambacho kinawafanya wale watoto wanakuwa mitaani, na kwa kiasi kikubwa katika wale kama 869 tuliweza kuwaunganisha tena na wazazi wao na wao kuwarudisha shuleni ama na kuwapatia stadi ambao sasa iliwaondoa tena mitaani.
Mtaani.
Sasa lakini niseme kwamba jukumu hili ni kubwa. Kwa hiyo ni lazima serikali ishirikiane na mamlaka serikali za mitaa, lakini hususan lazima turudi tena kwa wazazi.
Serikali pekee haitoshi.
Kwa sababu hawa watoto hawajaota kama uyoga, ni lazima wana wazazi wao, na wazazi nao watimize majukumu yao ya msingi ya kuhakikisha kwamba zile haki tano za watoto zinapatikana.
Zinapatikana. Taaluma ya ustawi wa jamii ni taaluma ambayo inahitajika sana kwa ustawi wa taifa lolote lile, na katika nchi yetu ya Tanzania kila mwaka vyuo, haswa chuo cha ustawi wa jamii, kinatoa maafisa ustawi wa jamii wengi sana sana, lakini maafisa hawa wako nyumbani wakati kuna sehemu tofauti tofauti wangetakiwa kutumika, sehemu kama mashuleni, kwenye shule zote za serikali na shule za watu binafsi, ni sehemu ambayo wanatakiwa watoto wakutane na maafisa ustawi wa jamii moja kwa moja. Lakini nilimuuliza naibu waziri kwamba wao kama wizara hawaoni kwamba ni haja sasa ya maafisa ustawi wa jamii kuweza kuajiriwa kwenye maeneo kama haya, kama mashule na sehemu nyingine, ili basi wasikae nyumbani na taaluma yao kupotea bure. Na hivi ndivyo alivyotujibu.
Labda niseme tu kwamba serikali inatambua kwamba maafisa ustawi wa jamii wana sehemu katika ustawi mzima na maendeleo ya mtoto. Hilo tunalitambua na tumekuwa sasa hivi tunaendelea kuhamasisha. Ndio maana kwanza sisi kama wizara tuna masuala ya ustawi wa jamii yako chini ya wizara yetu, lakini pili tuna vyuo ambavyo vinatoa mafunzo katika nyanja ya ustawi wa jamii, ikiwa ni pamoja na chuo cha ustawi wa jamii ambacho kiko hapa Kijitonyama hapa Dar es Salaam.
Ya hapa Kijitonyama. Ndio.
Lakini tunaitambua kada ya maafisa ustawi wa jamii na afisa ustawi wa jamii wasaidizi.
Kwa hiyo yote inaitambua, lakini na sisi kama wizara na serikali tumekuwa tunaendelea kutoa hamasa kwa mamlaka mbalimbali kutambua kwamba hii utekelezaji wa sera ya maendeleo ya mtoto na ustawi na maendeleo ya mtoto kwa ujumla yanahitaji kwamba maafisa ustawi wa jamii nao ni sehemu ya maisha, kwa sababu kama unavyosema sasa hivi changamoto zimezidi kuwa nyingi, watoto wa mitaani, masuala ya ukatili wa jinsia ya kijinsia kati ya dhidi ya wanawake na watoto yanazidi kuongezeka, na watoto kuanza kutolelewa katika maadili yaliyokuwa yastahili.
Ndio.
Kwa hiyo yote haya yanahitaji sasa tupate watu ambao wanaweza kutusaidia kuyaweka katika misingi mizuri zaidi.
Wanaelewa. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi kama wizara tumeendelea kushirikiana na wenzetu wa TAMISEMI na Wizara ya Rais Utumishi kuhakikisha kwamba tunawahamasisha mamlaka serikali za mitaa kutenga nafasi katika halmashauri, kuhakikisha kwamba katika zile nafasi za kazi wanazoziomba ni kuhakikisha vile vile tunaweka na maafisa ustawi wa jamii. Wasiombe watumishi wengine, kwa sababu hawa maafisa ustawi wa jamii wana nafasi kubwa katika ngazi za mikoa, katika ngazi za wilaya kule na katikati ya ngazi za kata, na kule ndiko ambako changamoto hizi za watoto ziko nyingi. Lakini isitoshe tu katika hilo, vile vile umegusia katika taasisi mbalimbali za umma na hata binafsi.
Binafsi ndio.
Kwenye mahospitali maafisa ustawi wa jamii wanatusaidia sana kuwatambua wale ambao hawana uwezo wa kupata matibabu na kuwafanyia tathmini na kusema kwamba bana hospitali sasa hivi mumtibu huyu kwa sababu kweli tumejiridhisha kwamba hana ndugu na hawezi kupata msaada. Na hata wale ambao wamekaa hospitalini muda mrefu huwasaidia sasa kurudi tena kwenye jamii. Tunahitaji maafisa ustawi wa jamii katika mashule, tunahitaji maafisa ustawi wa jamii katika nyumba zetu za kuwabadilisha hizo wanaita juvenile homes, ambapo watoto wanapelekwa wale watukutu ili kuwafanya tena wawe raia wema.
Juvenile, yeah, ni kweli.
Tunahitaji wastawi jamii katika jela mbalimbali, na ambapo sasa hivi tumeweza kuwatenganisha na watoto kupata sehemu zao mahususi.
Ndio.
Kwa hiyo kote huko ni kwa kweli mahitaji ya maafisa ustawi wa jamii ni makubwa, na sisi kama serikali tunaitambua na tunaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawapa ajira.
Kitu kingine ambacho tulihitaji kukijua, kwa sababu tunajua kwamba maisha ya mtoto yanaanzia ile sehemu ambayo mtoto anazaliwa, tunasema leba kule katika mahospitali, lakini wazazi wanalalamika mazingira si salama. Sasa wao kama wizara wanafanya jitihada gani kuboresha maeneo ya leba ambapo kule ndiko uhai wa mtoto unakoanzia?
Umeuliza swali zuri sana. Hivi sasa hivi tuko na wajibu wetu sasa hivi tunakimbizana. Serikali pamoja na wadau sasa hivi tunafanya maboresho ya vituo vya afya 172 nchi nzima.
Okay.
Kwa maana tumetoa fedha milioni 700. Kwa hiyo tumekuwa na kati ya 400 mpaka 500 zitakwenda katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na theater, tunakuwa na sehemu za kina mama kujifungulia, tutakuwa na wodi za kina mama, tutakuwa na maabara, tutakuwa na nyumba za watumishi. Kwa hiyo lengo yote ni kuhakikisha kwamba hizi huduma sasa hivi za uzazi salama zinapatikana nchi nzima kwa malengo ya kuhakikisha kwamba tunapunguza vifo vya kina mama na watoto. Kwa hiyo hili ipo, na sasa hivi tunapoongea sasa hivi fedha zimeshatolewa na sehemu nyingi ambazo nimezitembelea sasa hivi ujenzi nao unaendelea. Kwa hiyo naamini ikifika mpaka Machi mwakani kwa kiasi kikubwa hizi katika hivi vituo vya afya vingi vitakuwa vimeshakamilika.
Yeye kama mbunge ametoka katika jimbo lake, sisi tulitaka kujua amekuwa na mkakati gani kuboresha ustawi wa mtoto jimboni kwake. Mheshimiwa Naibu Waziri anaendelea kutujibu.
Sisi tunaendelea vizuri. Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni ni halmashauri mpya, ina takriban sasa hivi mwaka mmoja, lakini na sisi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wa Kigamboni wanapata elimu nzuri, na furaha ya kusema kwamba katika matokeo ya darasa la saba mwaka huu katika halmashauri zaidi ya 186, halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni ilikuwa 700 kitaifa.
Hongera sana.
Tulikuwa 7 na kwa ufaulu wa zaidi ya 90%. Kwa hiyo kwa kweli naweza kusema kwamba tuko vizuri kuhakikisha kwamba watoto wa Kigamboni wanapata elimu nzuri na iliyo bora.
Pamoja na elimu bora na ufaulu mzuri sana wa watoto wa Kigamboni, Mmejiandaaje upande wa vitu vingine kama maeneo ya michezo ya watoto pamoja na usalama wao?
Hili niliseme tu kwamba katika wilaya ya Kigamboni kwa kweli maeneo, shule zetu zina maeneo makubwa pamoja ikiwa na viwanja vya michezo, lakini tuna maeneo mengi ya wazi ambayo yapo na watoto wanaweza kupata haki na uhuru wa kuweza kucheza. Lakini kubwa la msingi ambalo nilikuwa na mimi nataka nisisitize tu ni kwamba pamoja na hilo tuna katika jeshi la polisi pale Kigamboni tuna dawati la jinsia na tunashughulikia masuala mbalimbali ya masuala yanayohusiana na ukatili wa jinsia dhidi ya wanawake na watoto.
Ili serikali iweze kufanya kazi yake vizuri, haiwezi kufanya yenyewe. Tulitaka kujua wao wanashirikiana vipi na taasisi zingine, lakini na vyombo ambavyo si vya serikali katika kuhakikisha kwamba ustawi wa mtoto unapatikana.
Swala la ustawi na maendeleo ya mtoto ni swala mtambuka, sio tu kwamba ni swala la Wizara ya Afya peke yake. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali nyingine za kiserikali kuhakikisha kwamba ustawi na maendeleo ya mtoto yanapatikana. Kwa mfano, tunashirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI ambao wao ndio watekelezaji wakuu kuhakikisha kwamba katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa, ambapo ndio wako karibu zaidi na familia, tunawatambua wale watoto waliokuwepo pale, tunashughulikia mifarakano ndani ya familia, tunahudumia watoto wanaishi katika mazingira hatarishi, lakini vile vile kuhakikisha kwamba watoto wale wanapata haki zao za msingi. Lakini pili, kwa kushirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Polisi. Sasa hivi Jeshi la Polisi limeanzisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo vingi vya polisi hizi takriban 417 ambapo zinatoa huduma ambapo pale mtoto anapokuwa anafanyiwa ukatili. Lakini vile vile sambamba na hilo, kuhakikisha kwamba katika magereza haki za mtoto nazo zinalindwa na watoto hawaweki magerezani pamoja na watu wazima. Sisi kama Idara Kuu ya Afya tunashughulika na masuala ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata matibabu wale chini ya miaka 5, lakini tunawapatia watoto chanjo, lakini kuhakikisha kwamba wale watoto wote ambao na hizi taasisi za kuhakikisha kwamba watoto hao ambao wanaishi tunazisimamia mazingira magumu, zote ziko chini ya Wizara ya Afya.
Mazingira magumu.
Lakini Wizara ya Katiba na Sheria nayo wanafanya mapitio ya sheria na kuweka miongozo mbalimbali. Kwa mfano kupitia idara ya mahakama sasa hivi wamekuja wameweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba sasa hivi kesi zinazohusiana na watoto kwa sababu ya nature na faragha yake zinakuwa zinasikilizwa tofauti, na kuhakikisha kwamba mtoto naye ushahidi wa mtoto ama ni tofauti na ushahidi wa mtoto na mtu mzima. Juzi nimetembea mahakama ya Kisarawe pale, nimeona utaratibu mzuri sana kuhakikisha kwamba mtoto anakuwa katika mazingira mazuri rafiki ya yeye kuweza kutoa ushahidi dhidi ya ukatili ambao labda yeye amefanyiwa. Kwa hiyo ili na sasa mahakama nayo zimetambua kwamba jukumu hilo nalo na wanalifanya vizuri sana. Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia kitengo cha kazi na ajira, nao kuna sheria mahususi ambazo zinahakikisha kwamba mtoto haajiriwi na ama mtoto haajiriwi katika mazingira hatarishi, na wala watoto wengine hawachukuliwi kuingiza katika ajira ambazo kwenda wanauzwa kama watumwa. Kwa hiyo yote hizo na zinafanyika. Lakini Wizara ya Elimu nayo ina jukumu kuhakikisha mtoto anapata elimu, na hii elimu bure ni moja ya mkakati wa kiserikali kuhakikisha kwamba mtoto mpaka kidato cha 4 anapata elimu. Kwa hiyo akianza na miaka 7, kwa maana ile miaka akimaliza na darasa la 7 atakuwa na miaka 14, akijumlisha na form 4 miaka 18. Kwa hiyo sisi tumemgarantii mtoto wa Kitanzania mpaka anapokuwa anafikisha miaka 18 anapata elimu bure.
Kuanzia
Kwa hiyo yote hii ni juhudi za serikali kuhakikisha kwamba na sisi tunatimiza wajibu wetu kuhakikisha kuna ustawi na maendeleo ya mtoto.
Mwisho kabisa, Mheshimiwa, ukiwa wewe ni baba wa familia, unawashauri nini wazazi kwenye swala zima la kumlea na kumkuza mtoto?
Mimi nitoe rai kwa wazazi tu kwamba kazi sio kuzaa, kazi ni kulea. Na hii na malezi ni ya muda mrefu, kwa sababu shughuli ya kuzaa, kubeba ujauzito ama kumpatia mwanamke mimba sio shughuli kubwa sana, lakini kwamba mtoto yule sasa katika ile miaka 18 mpaka atakapokuja kujitegemea ndio kazi kubwa ya msingi iko pale.
Kujitegemea.
Na pale ndo tunapoanza kujenga msingi mzuri wa huyu mtoto kuja kuwa raia mwema wa Tanzania na yeye kuchangia katika maendeleo ya nchi yake. Mimi nitoe rai tu kwa wazazi kuhakikisha kwamba tuhakikishe kwamba na sisi tunashiriki kikamilifu katika malezi ya watoto wetu, tuhakikishe watoto zetu wanapata zile haki zao za msingi ambazo zilizoainisha kwamba mtoto ana haki ya kuishi, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kuendelezwa, mtoto ana haki ya kushiriki katika shughuli mbalimbali zinazomzunguka, na mtoto ana haki ya kutobaguliwa. Tukiweza sisi kama wazazi kupanga muda kukaa na watoto wetu, kuwasikiliza, kuwahudumia vizuri, kuwapatia elimu iliyokuwa sahihi, na sisi ndani ya serikali tutaendelea kutengeneza mazingira wezeshi kuhakikisha kwamba mtoto wa Tanzania anapata ustawi mzuri na kuhakikisha kwamba na maendeleo yake yanakuwa mazuri, kuhakikisha kwamba sasa anakuwa ni raia mwema.
Kwenye Nguvu ya Binti nimekutana na binti ambaye yeye amejiongezea thamani. Anakwenda kujitambulisha ni nani na ni nini anafanya. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Haika.
Haika, hongera sana. Warembo wengi kama wewe wanashindwa kujiongeza na tunalalamika kila siku, tunasema hakuna ajira. Umepata wapi ujasiri kama huu?
Kwanza mimi ni mwanamke ninayejitambua au binti ninayejitambua. Napenda sana kufanya kazi. Ninafanya kazi ambazo za makeup, lakini niliona haitoshi, nikaamua kujiongeza na kuuza ubuyu.
Unauza ubuyu, unafanya na makeup pia. Okay, sasa unapataje ubuyu wako? Mtu akikutaka wewe anakupataje?
Mimi ubuyu wangu kwanza napatia Zenji, nachukua kutoka Zanzibar, na mtu akitaka ubuyu wangu namfanyia delivery popote alipo. Pia napatikana Instagram kwa @HaikaMsuya, pia Facebook kwa Haika Msuya, WhatsApp pia namba hizo hizo ukiingia unanipata kwa Haika Msuya.
Haika, nitatofautishaje ubuyu wako na ubuyu wa mtu mwingine?
Kwanza ubuyu wa kwangu ukiula, nadhani mwenyewe umeula umeusikia.
Nimekula, yani mzuri.
Ubuyu wangu mimi unapouona ni tofauti na ubuyu nyingine. Mtu anaweza akasema labda nataka ubuyu, akaagiziwa, unauona kabisa una tofauti kwa sababu huu una testi. Kwanza ni mtamu, alafu ukiula unaona kabisa una ladha tofauti.
Na una logo yako hapo naona.
Na logo yangu pia inatambulika kwa Haika Msuya, hivyo Zenji, na products zote na ingredients ziko hapa zinasomeka.
Unapatikana popote, labda kwenye supermarket tofauti na hapa?
Ndo na si unajua kutokana na kipato, kwa hiyo ndo tuna mchakato huu wa kupitia katika baadhi ya supermarket na kuweza kuenda kuulizia, kuomba, kwa sababu ndo biashara ndogo ambayo nimeanza, japo napambana, najua nitafika ambapo ninapopahitaji.
Ndio umeanza. Hongera wewe, umejiongezea thamani.
Sana napenda kufanya kazi.
Hongera sana. Hivi ndivyo ambavyo binti amejiongeza na kujiongezea thamani na kuonyesha kwamba anayo nguvu ya ziada. Tunapoanza mwaka 2018 ni lazima sisi wazazi tupate nafasi ya kukaa chini na kuongea na watoto wetu. Watoto wetu wanahitaji vitu vingi kutoka kwetu, lakini kikubwa wanachohitaji ni muda wetu wa sisi kukaa nao na kuwaelekeza. Wao ni kama karatasi jeupe kabisa, halijui chochote. Tutakachoelekeza sisi ndicho ambacho wao watakifanya. Wengine wanakwenda kuingia shule kwa mara ya kwanza, lakini kuna wale ambao wanakwenda kuanza darasa jingine, darasa jipya. Hebu tukae nao tuwaambie maana ya hilo darasa lingine wanaloenda ni nini, lakini kwa nini wanakwenda shule, mategemeo yetu sisi kwao ni yapi, lakini tujue pia wao wana mawazo gani, ili basi waweze kusoma wakiendea kwenye zile ndoto zao. Imekuwa ni kawaida sana sisi wazazi, haswa kwa wale watoto ambao hawakufanya vizuri katika mitihani, kuchukua muda mwingi sana kuwasema na kuwafanya wajisikie vibaya kwa sababu tu wamefeli, bila kukaa chini kutaka kuzijua changamoto zao zilikuwa ni nini. Sisi wazazi muda wetu ni mdogo mno kukaa na watoto wetu, hatuwapi nafasi. Tuna muda mwingi tunakimbizana na pesa. Watoto wanahitaji muda wetu, wanafeli mitihani, lakini wale ambao wanafaulu hatuwapi muda mrefu hivyo wa kuwapongeza na kuwasifia, zaidi ya kuambia hongera, umefaulu, ikaishia hapo. Hii inawapa changamoto sana watoto wetu na kuwafanya watu waone kwamba sisi tunachokiangalia kwao ni makosa tu.
Hebu tupate muda tukae nao tujue changamoto zao ni zipi, changamoto za mwaka 2017 zilikuwa ni zipi, ili basi mwaka 2018 changamoto kama zile zisijirudie, watoto wetu waweze kufanya vizuri kwenye masomo. Watakapokuwa na afya nzuri ya akili, wana uwezo wa kufanya vizuri sana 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 mashuleni. Tukikosea hapo tu tutawafanya watoto wetu washindwe kufanya vizuri katika masomo. Kitu cha muhimu ni sisi wazazi kutenga muda wetu wa kuongea na watoto. Bila sisi kuwa na muda huo, watoto wetu hawatoweza kutenga muda wao kujifikiria wao wenyewe, na zaidi ya yote watatafuta njia mbadala ya kuweza kuondoa zile changamoto walizokuwa nazo. Asante sana mtazamaji wangu kwa kufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Nikushukuru sana kwani wewe umekuwa mdau mkubwa sana kwetu na kuifanya kipindi chetu kiendelee kusonga mbele. Nishukuru pia timu nzima ya Siabi ambao wao wameweza kututengenezea kipindi kizuri sana. Asante kwako Director Abi, Leonard Mkushi na Roja Kibomba. Lakini vile vile nishukuru timu ya Channel 10 kwa kuweza kurusha matangazo yetu haya. Just Doll Beauty Mwananyamala, tunawashukuru sana kwa kututengeneza sura zetu vizuri, lakini vile vile kutupa eneo zuri la kufanya kipindi chetu. Asante pia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwani wameweza kutupa habari za zinazowahusu watoto wetu. Mpaka wiki ijayo kwenye Raising Up Friendship, nikutakie heri ya mwaka mpya. Naitwa Hilda Ngaja.